Mimi ni Halid Ganga, niko na Shoni Wize Unyayo wa Kambale, na leo tunabahatika hapa kuzungumza na yani mwana mazingira, huwezi amini, lakini anajua kweli mambo ya fedha na nini.
Eh. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Tunaye hapa Perry, right?
Yes.
Naitwa Perry, eh?
Yes.
Jina lenyewe lazima sound kizungu.
Perry.
Perry. Perry nani?
Perimina.
Perimena.
Perry Mena.
Mena.
Okay.
Perimena.
Mena. Okay.
Eh.
Mena yule mwandishi?
Hapana. Mena wa Moshi.
Ah, okay. Ah, okay. Karibu sana Perry Mena.
Eh. Wa wapi?
Asante, wa Moshi.
Unajua Wachaga na pesa. Sasa ulikuwa unauliza mazingira, imekuwaje masuala ya pesa? Tayari wenyewe Moshi, Kea, Rombo.
Moshi, Tarakea. Oh, yeah.
Moshi sehemu gani?
Masama.
Masama, unapajua?
Ah, ulijua Tarakea?
Hamna. Ona mimi ninapopajua ni
Bionze. Karibu sana. Yes, tunataka tupate hizo story hususan vijana.
Asante sana.
Tuna changamoto nyingi sana za matumizi ya fedha, kwa sababu kwanza changamoto moja hapo ni kuipata fedha. Haya, inakuja umeipata, matumizi yenyewe vile vile ni shida. So mtu inabidi uhaso daily, yani ile mpaka unazeeka stili mtu una hustle, hakuna akiba na nini, ama ndio hiyo mishahara haikutani, japo unauliza inakutana inafanya nini, umeelewa? Sasa leo tupe hizo story, lakini kabla ya hapo off mic uliniambia wewe taaluma yako ni mwana mazingira. Imekuwaje unachapa sana huko kwenye ma Instagram manini, mambo ya fedha fedha, imekuwaje?
Ndio, mimi ni mwana mazingira. Okay, mimi nadhani nimeanza kujifunza masuala ya fedha baada ya mimi kuwa victim wa masuala ya fedha. Kwa sababu
Rudi nyuma kidogo. Yes.
kama nilivyokuambia, mimi nimeanza masuala ya uwekezaji kuanzia nikiwa chuo. Nilikuwa tu nafanya kwa sababu watu wengine wanafanya, ile unaenda unaweka akiba, lakini kesho ukijisikia unasema, nasikia kula kuku, hem niende nichukue ka akiba ka 10,000 kidogo. Nile kuku, unakuwa hauna lengo la kwa nini unaweka akiba. Kwa hiyo unaishia unakuwa unaweka akiba, unajibana miezi mitatu, mwezi unaofuata unachukua ile hela unaanza tena zero. Nikawa ni kama kitu ambacho kinajirudia, ni cycle. Kwa hiyo baada ya vile nilienda na ile hali ile mpaka nilipomaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo nikabahatika kupata kazi. Lakini katika kazi ambayo nilipata, nilikuwa napata mshahara kiasi fulani ambao nilikuwa naweza kuishi na nawekeza, kila kitu kinaenda sawa. Lakini baada ya miezi kama mitatu nikapata kazi nyingine kwa bahati. Na ile kazi nyingine ambayo nilopata nikawa nalipwa kama mara tatu ya mshahara wa ile kazi ya nyuma. Cha kushangaza ni kwamba kwenye ile pesa ambayo nilikuwa naipata mara tatu, bado nilikuwa hapo katikati, unaishiwa nauli, lazima uombe hela. Kwa baada ya kupitia kama ule msoto, mimi nauita msoto, nikaangalia wapi nakosea au kitu gani ambacho sikifanyi sawa. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikabidi nianze kujifunza serious masuala ya fedha na uwekezaji. Yeah, na nikapenda kufundisha kwa sababu nimeona ni kitu ambacho vijana wengi sana hatuna. Sio kwa sababu tu hatuna, ni kwa sababu kwanza kwenye mtaala wetu wa elimu hakuna sehemu ambayo unafundishwa kuhusiana na fedha. Tunafundishwa tu tusome tupate kazi. Lakini pia hata kwenye mazingira ambayo tumekuwa, stori za fedha wazazi wengi sana hawazungumzi na watoto wao kuhusiana na fedha.
Sawa sawa bana, nataja mambo ya fedha kwenda kushuka shuleni. Kuna mbunge mmoja huwa mawazo yake yanakuwa yanatafsiriwa kiajabu kidogo, tofauti. Ndio ile yes, kiroho na kimwili.
Jumanne Kishimba, mbunge wa Kahama.
Watu wa kimwili hawaelewi.
Hawezi kuelewa. Yes.
Lakini aliwahi kutoa wazo, ikiwezekana kama vipi swala la fedha lipelekwe hadi mashuleni.
Ndio.
Yes, yani watu wasiogope. Isiogope kwamba mwanafunzi kupata fedha ni dhambi, umeelewa, ama kutumia fedha, lakini namna gani sasa unaipata, lakini tukianzia huko inaweza ikasaidia zaidi. Tunaenda mbele na kurudi nyuma pia kidogo, kwa sababu ukianzisha kitu na sisi tunaleta kitu.
Sana, sana.
Tutafika huko.
Okay, hamna shida.
Au sio?
Moja kati ya kanuni ya mafanikio ama kutaka kusepa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wataalamu wanasema kama utakuwa unalipa mara tatu unacholipwa hapo, basi you off to go.
Ndio.
Hiyo ni safi sana.
Kweli?
Kama unalipwa mara unapoenda, yani unapohama ofisi, watakulipa mara tatu ya unacholipwa hapo.
Lakini je, kwa muda gani watakulipa hivyo?
Inakuwa uli apply hivyo ama uliona kwamba hii fedha itakuwa ni kubwa sana, ngoja tu niachane na hii ofisi niende kule?
Hapana, kwa bahati nzuri mimi nimeanza harakati harakati kuanzia nikiwa chuo. Kwa hiyo harakati za mazingira pia ni kitu ambacho, mazingira ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo ile taasisi ambayo nimeenda walinionaga kwenye harakati za mazingira. Kwa hiyo waliniita tu, ilikuwa sio hata sio interview, ilikuwa tu ni kama discussion. Of course tulikubaliana. Yeah.
Na uliweka ile kanuni ile ili wakuondoe wakulipe mara tatu ya ama?
Hapana, sikuweka kanuni. Mimi niliwaambia tu pesa ambayo nipo comfortable wao kunilipa.
Okay.
Yeah.
Okay, kwenye bio yako ya Instagram Umeandika ile Pearly Manor.
Fine.
Umeandika kwa Kiingereza lakini mimi nitatafsiri kwamba unasaidia vijana kupata elimu ya fedha, sio?
Ndio.
Umefikia wapi sasa? Vijana wanaelewa kwa hicho ambacho umeshaanza kukifanya ama bado vijana ni wagumu kuelewa au kupata hiyo elimu?
Kusema kweli namshukuru Mungu mpaka sasa naona mabadiliko makubwa. Mpaka sasa hivi nimefikia au nimetoa elimu kwa vijana zaidi ya 200. Katika hao 200 ambao nimetoa elimu ambao ni madarasa, pia nina kitabu, kwa wengine wamenunua kitabu. Katika hao kama 120 vinaweza kusema wameshaanza uwekezaji.
Okay.
Na nafurahi kwa sababu tunatengeneza community ya watu ambao wako huru kuzungumzia masuala ya fedha.
Okay.
Yeah.
Na wanaelewa.
Vijana wanaelewa.
Na wewe ulijifunza wapi?
Yes. Mimi nimejifunza wapi? Mimi nimejifunza kwanza kupitia experience cha kwanza, lakini kitu cha pili nimesoma kwenye vitabu, japokuwa kwenye changamoto ya vitabu ambavyo unavisoma ni kwamba vitabu havi reflect mazingira ya Tanzania.
Okay. Oh, vitabu.
Vitabu vingi vya fedha vimeandikwa na watu walioko Ulaya, watu walioko Australia. Kwa hiyo
Wakiwalenga watu wa nchi hizo hizo, si ndio?
Ama dunia nzima wanagusa.
mara nyingi wanalenga nchi zao.
Nchi zao, yes.
Kwa hiyo inakuia ngumu kidogo kuapply vile vitu hapa kwenye mazingira yetu.
Tanzania.
Kwa hiyo inabidi ufanye kile kitu. Yeah. Sasa na ni vitabu lakini pia na experience, yeah.
Tubaki hapo kwenye vitabu. Yeah, kuna mwongozo unajua kutokana na mazingira elimu. Ndio maana wanasema Wizara ya Elimu imepitisha kitabu hiki kimekataa na nini na nini.
Ndio.
Sasa kwenye fedha kwa mfano wanasema vingi na bezi huko huko. Kule ni kwa njia ya utafutaji ama matumizi. Sasa matumizi si haya haya. Yaani inaathiri vipi kwetu sisi kwamba haviendani sana na mazingira yetu sisi?
Na mazingira yetu, yes.
Yeah.
Haviendani na mazingira yetu kwa sababu kwanza level zetu za uchumi ni tofauti. Kwa hiyo fursa ambazo zipo kule sio fursa ambazo zinapatikana Tanzania. Lakini kitu kingine ambao ni changamoto kidogo, lugha za fedha ni ngumu. Kuna namna ziko complicated. Kwa hiyo inabidi usome, uangalie maana za vitu. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Ukiamua sasa kila mwezi uweke 100,000 100,000, mwisho wa siku utakuwa na shilingi ngapi? Mungu akipenda mwaka ukiishi.
Sisi nafikiri tuulize yale maswali ya moja kwa moja. Yaani kwa zile stories hizo tusianze huku chini nini nini. Sisi tunaenda kwenye vile vitu vya kawaida. Mtu anakuambia niweke shilingi ngapi, napata shilingi ngapi kwa mfano.
Okay, kwa Tanzania kuna fursa nyingi za uwekezaji. Kuna fursa za uwekezaji katika mifuko ya pamoja ambazo kwa sasa hivi tuna taasisi kama 7 ambazo zinatoa huduma hiyo, ambao mara nyingi zinaanzia 12% faida, ndo benchmark.
Okay.
Lakini pia mtu anaweza kuamua kwenda kuwekeza kwenye hisa au kwenda kuwekeza kwenye hati fungani, ambao kama juzi juzi hapo tumesikia kulikuwa kuna hati fungani ya Samia.
Samia.
Yeah. Kwa hiyo kwa kiasi cha kuanzia inategemeana na sehemu ambayo unawekeza. Kwa mfano kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kuna mifuko ambayo unaweza kuanza na shilingi 10,000.
Okay.
Yeah. Lakini kuna mifuko ambayo unaweza kuanza na shilingi 50,000 na kuna mifuko ambayo unaweza kuanza na shilingi 100,000.
Kutokana na mapato yako wewe, au sio?
Kutokana na mapato yako wewe.
Sasa na malengo yako.
Lakini pia na malengo yako. Yeah.
Sasa kwa mfano mtu kama Nazareth Upete, kuto kulalamika mishahara haikutani.
Yeye yani yeye anaweka 10,000 kwa mfano, uwezo wake.
Huyo unamsaidiaje? Yaani kama kijana.
10,000 asilimia ngapi sema? 12.
12
Kwa hiyo ni shilingi ngapi kwa mwaka ama kwa mwezi?
kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwezi ni kama 1% kila mwezi.
Okay.
Kwa hiyo anapata shilingi ngapi? Kwa mwaka ina maana ni 1200.
Yeah.
1200. Sasa ujue kwa
Kama hajaongeza kiasi chochote. Kama ni ameweka hiyo 10,000 aka relax mpaka mwaka ukaisha.
aha, peke yake yani.
Yes, lakini kama
Lakini kwamba kila mwezi anaweka 10,000.
ataongeza sinamaanisha hata ile nanili pesa iliyoko kwenye account sio 10,000. Kwa hiyo pesa 12% yeah.
Inaongezeka kilichopo pale.
Kilichopo ya.
Aha, okay.
Ni vitu fulani vigumu kidogo, lakini kijana ukitega sikio vizuri ama na macho yako unapotazama hii interview, kuna elimu kubwa utaipata.
Kwa muda wa miaka mingapi unaweza ukapata kiasi fulani cha fedha? Yaani uwekezaji wako ule unasema sasa nataka tisi baada ya miaka fulani nianze kutumia fedha yangu. Miaka mingapi tukipiga mahesabu? Unaweka labda 100,000 hivi. Miaka mingapi naweza nikapata fedha nyingi, asilimia nyingi?
Inategemea pia na sehemu ambayo umewekeza, lakini kwenye uwekezaji kuna kitu ambacho napenda kukizungumza kinaitwa uwekezaji rafiki yake ni muda.
Okay.
Kwamba kadri ambavyo unaanza kuwekeza mapema ndio kadri ambavyo unaipa pesa yako muda wa kuongezeka. Kuna kitu tunakiita compounding interest, Kiswahili ni faida jumuishi, kwamba faida ambayo unaipata labda kwenye ile mfano 10,000, labda nimeweka 10,000 sijaweka tena. Kwa mwaka nitakuwa nimepata 1,200. Kwenye ile 1,200 ambayo nimepata kwa mwaka unaofuata haitanihesabia kama 10,000, itanihesabia 11,200. Kwa hiyo kila unavyozidi kuipa muda mrefu ndio ambavyo faida inaendelea kuongezeka. Tunaita compounding interest. Yaani unakuwa una mtoto anakuletea mtoto, alafu mtoto mwingine anakuletea mjukuu, inakuwa ni kama vizazi vinavyozaliwa.
Sawa sawa. Wanavyowekeza fedha wao wanaenda kuzifanya nini? Wanafanya biashara gani huko?
Kwa mfano ukiwekeza kwenye hisa, kila kampuni na biashara yake. Kwa hiyo kwa mfano ukiwekeza kwenye upande wa benki, kampuni itajiongeza kwenye upande wa huduma ambazo wanatoa, labda mikopo na nini na nini.
Mikopo na nini na nini.
Lakini ukiwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, wale pia wanaenda kuwekeza kwenye kwa mfano kwenye hati fungani za serikali, wanawekeza kwenye hisa. Lakini kuna yule mtu ambaye yeye hataki heka heka kuwekeza kwenye hisa, sio kama kwenye mifuko pamoja, kwa sababu lazima kuna vitu ujue kuchambua kampuni, ujue kuangalia trend, labda kampuni hii sasa hivi inavyoelekea inataka kufilisika, utoe hisa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anataka aweke tu hela a relax. Kwa hiyo anawekeza kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja.
Unamshauri mtu awekeze kwenye nini? Hisa, mifuko ama ni nini?
Kama ni mtu anaanza, namshauri awekeze kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja, kwa sababu pale ni kama primary, ataweza kuelewa namna uwekezaji unafanya kazi, alafu akiamua kwenda kwenye hisa ataenda kwenye hisa, kwa sababu pia kuna kwenye riski, kwenye uwekezaji kuna riski. Hamna uwekezaji ambao hauna riski.
Okay.
Kwenye upande wa riski, mifuko ya uwekezaji pamoja ndio ina riski ndogo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Umekuwa ukichapisha maandiko tofauti tofauti, ukimotivate vijana wayafanye ili kusudi wafikie malengo yao, sio? Nilianza pale mwanzoni kuzungumza zile mindset tatu ambazo unatakiwa uachane nazo 2025.
Ndio.
Ni lazima hivyo vitu aviache ama ni lazima hivyo vitu unavyoviandika avifanye ili afikie malengo, kwa maana kwamba hakuna watu ambao wamefanikiwa bila kupitia hizo njia.
Okay, sio lazima avifanye, lakini akivifanya vitamsaidia kuongeza safari yake, kasi ya safari yake.
Okay.
Kwa mfano, ukiwa una ile mtazamo au mindset ya vitu viko kwa uchache, hata huna jicho la kuona fursa. Yaani kuna mtu, I'm sure kuna mtu ambaye wewe unamuona kabisa, mbona mtu anafanya vitu ambavyo vipo lakini anavionaje? Ni kwa sababu ameweka akili yake na wewe kwamba kila kitu ni fursa na fursa ziko nyingi sana. Ukiweka hivyo, fursa pia zinazidi kuja kwako. Lakini kuna mtazamo mwingine ambao ni kama entitlement, tunasema ni wa kujiona kama, sijui niwekaje Kiswahili, wa kujiona kama una haki. Kwa mfano, mimi nimefanya kazi, nikipata hivi hela bila kufikiria budget, bila kufikiria chochote, nasema ngoja nikajipongeze kwanza. Lakini najua kabisa sehemu ambayo naenda kujipongeza, naenda kutumia nusu ya mshahara wangu. Sijui nitasurviveje mwezi unaokuja, lakini kwa sababu tu naona kama ninafaa kujipongeza, ninaenda. Sisemi kwamba kujipongeza ni vibaya, ila at least uwe una ka budget ka kujipongeza. Yaani usiwe tu unaenda blindly.
Unaita kuupa moyo pole, au sio?
Kuupa moyo pole, yes, thank you.
Baada ya mahangaiko na nini, ndio wanashone, eh?
Baada ya mahangaiko, tumevumilia, tumeisubiri sana, sasa imekuja, hebu ngoja tukafurahi.
Yeah.
So unataka kusema kwamba kwa yule ambaye hafanyi biashara, hana wazo la biashara, hana muda huo, ni bora akaweka fedha yake huko, watu wakamfanyia biashara, yeye kama amewekeza basi asubirie faida.
Of course yes, kwa sababu mimi pia ninafanya biashara. Biashara inaikaika sana. Lazima ukubali kupitia kwenye hizo ekaeka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hataki ekaeka, lakini pia kuna watu ambao wana hela lakini hawana muda. Huna muda, unaweka pesa yako kule, inakuwa unafanya kazi, watu wanakufanyia kazi kwa niaba yako, unakuwa unapata faida.
Okay.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Pearly Meena huyu akitupa elimu kuhusiana na fedha, uwekezaji na urafiki huo wa fedha. Lakini wapo wanasema fedha inafuata mkondo.
Ni kweli ama wewe ndio unaweza ukatengeneza huo mkondo kwa kuja?
Fedha inafuata mkondo, ni kweli kabisa.
Sasa wale ambao hawana kismati hicho, koo zao hazina matajiri, hazina watu wenye fedha, ina maana wataendelea kubaki hivyo hivyo hata wafanye nini?
Vizazi na vizazi.
Kismart unakitengeneza wewe na unakuwa wewe wa kwanza kuanzisha trend ya utajiri kwenye familia yako.
Ndio tunakuja pale kwenye jicho la fursa, au sio?
Jicho la fursa, lakini pia lazima uamue wewe kuwa mabadiliko ambayo unataka kuyaona.
Mabadiliko. Changes begins with you.
Yes, exactly. Kwa sababu pesa inafuata mkondo. Ukishaanza kuwa na pesa kidogo, zingine zinaendelea kuja. Na ni kwa sababu ya kitu tunaita faida jumuishi ambayo nimetoka kuielezea muda sio mrefu hapo, kwamba unakuwa na pesa umewekeza, lakini ile pesa pia inaendelea kukutengenezea pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea vizazi na vizazi. Lakini ukiwa umekaa unasubiria kwamba upate pesa ndio uanze kubadilisha, inakuwa sio sawa. Inabidi wewe ndio uwe chanzo cha mabadiliko ambayo unataka kuyaona.
Hivi kwa kijana, unajua tukizungumzia vijana umri fulani hivi 20, 18 unaenda mpaka labda 30 hapo, kwamba hana majukumu wala nini na anapata pesa. Ni kiasi gani ambacho akitumia anafanya makosa sana? Like kwa wewe experience ambayo unakutana na vijana na unawazungumza, like mapato yake ndio hiyo kwa mwezi anafunga 500,000, 600,000 hapo. Yeye matumizi yake hataki kuzidi shilingi ngapi, na ikizidi shilingi ngapi anakuwa anajikosea yeye mwenyewe.
Okay, hapo pia itategemea na malengo ya mtu, lakini mara nyingi kulingana na wataalam kuna kitu ambacho
Okay? Ana malengo tu, kijana ambaye hana malengo.
hana malengo. Okay, kulingana na budget inatakiwa at least 10%, yani hiyo ndo chini kabisa 10, lakini kwa mtu ambaye anajiweza hata 50 akiweza anakuwa ni fresh na
Anatumia, anatunza.
anatunza. Kwa hiyo kama anatunza 10 inamaanisha anatumia 90%.
Anatunza, okay. Yes.
Na wataalamu wanasema kwamba kwenye umri kuanzia miaka 20 mpaka miaka 35 ndo umri wa kutengeneza foundation ya maisha sana. Kwa hiyo kama utataka kuja kuwa tajiri, mtu mwenye pesa au uwe na ufikie uhuru wa kifedha, ule ndo, sisemi kwamba ukiwa na miaka 40 hauwezi, lakini ukiwa mdogo inakuwa unapata fursa zaidi, kwa sababu kwenye umri huo vijana wengi wanakuwa na, hata kama wana majukumu ni machache.
Utaalamu, utajiri umetokea hapo Shoni.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba kweli utajiri yani unaanzia pale kwenye ngazi ya utoto kabisa.
Ni kweli.
Yani kwenye ngazi ya utoto. Inaweza kawa umebahatika, umekutana na mitaji hiyo. Baba ni tajiri.
Yeah.
Juzi Trump anamuita yule mshikaji mtoto wake yule. Nani, Baron anaitwa eh?
Anamtambulisha.
Baron, yes.
Baron.
Yaani usishangae Baron akija kuwa tajiri.
Yes.
Yes, kwa sababu najua kabisa amekiwa misingi fulani hivi.
Yeah, amen.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yani hii hatua ya utoto ndio hapo unapopenda utajiri. Hii nyingine majaliwa ya kimungu. Labda Mungu nasema aonyeshe tu umwamba wake kwamba siku tumebishana Shoni au vipi bwana, wewe huwezi kuwa tajiri wewe.
Wewe kwani Mungu ya vitu kama hivyo Yesu.
Mungu sasa akikasirika anaweza akanipa mimi utajiri kwa kuonyesha tu mfano.
Anasema akushushue wewe.
Sasa tubishane basi siku. Wala wewe itakuwa umri tena wa fair kwa tajiri, labda nipate kile ambacho ninachokihitaji tu kwamba kwa self, lakini kuwa tajiri yani hiyo Mungu akasirika aonyeshe huo mfano, japo hatuwezi kujikatia tamaa.
Hapana. Kabisa.
Yes.
Na si watu wanaomba. Unajua na ukiomba unapewa. Watu wanaomba utajiri unapewa.
Oya brother, singekuwa hizo nia, yani isingekuwa hizo imani, tungepotea. Yani mtu anasema kabisa, bwana, kesho ipo, huwezi jua. Mbona fulani fulani, yes, tukate tamaa.
Ukati tamaa, bora fulani kama fulani. Unaweza ukaokota. Haya, mtembea bure sasa anamkaa bure, vitu kama hivyo.
Mungu Baba tunashukuru.
Amina.
Tunakushukuru sana Mungu Baba, na utubariki zaidi, uonyeshe hiyo mifano nini wengine waweze kutokea.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo Pearly, wewe una hela. Mbona sisi tunaomba wewe uitikii wala nini?
Anasema amina kimoyo moyo.
Kimoyo moyo.
Hujafanya mikono hivi kuomba Mungu. Sasa akija akikudondoshea hela sisi
Sisi tunafanya hivi.
Au unafanya hivi?
itadondoka.
Sisi tunafanya hivi.
Okay.
Hivyo hela ikidondoshwa, si Mungu akikudondoshea hela si inadondoka. Ila hivi unadaka. Sio sasa hivi umeikataa hela.
So turudi kwenye main question ya kwamba vipi wewe una fedha za kutosha? Najua utakuwa umewekeza. Wewe unazo hela ukichungulia kwenye akaunti yako.
Of course nimewekeza, lakini siwezi kusema kwamba nina fedha za kutosha kwa sababu bado kulingana na malengo yangu bado nina safari. Yeah.
Okay. Malengo yako makubwa unataka kuja kuwa nani? Hiyo ndo ndoto yako kubwa sasa as.
Sasa tukuweke kwenye level utajiri kule.
Hapana, mimi malengo yangu makubwa mimi napenda kufundisha na napenda kubadilisha maisha ya watu. Nadhani hiyo ni sababu hata mimi napenda kufundisha masuala ya fedha, kwa sababu kama mtu atapata elimu kuhusiana na fedha, akiamua kuchukua hatua, maisha yake yanabadilika kwa njia moja au nyingine. Kwa mimi malengo yangu ni kubadilisha maisha ya Watanzania, lakini pia kusogeza gurudumu kwamba tupunguze umaskini Tanzania.
Una imani sana. Ukisikia mtu anaongea hivyo juu anamuogopa Mungu, au sio? Ana imani. Unaona zile characteristics za wife material pia zipo, kwamba hofu ya Mungu, mtu anatamani kusaidia watu wengine, kubadilisha maisha ya watu wengine.
Na familia itakuwa ya kibahili sana, watu watakula milo mitatu kweli? Au mlo mmoja kwa sababu
Watakula kwa neema ya Mungu.
Hata kuna matunda atakuwepo.
Watakula.
Na
Kwa sababu unajua watu wengi tunafikiria kwamba ukiwa una hela lazima ujibane au budget lazima ujibane, sio kweli.
Okay. Na unapofundisha unalipwa ama unajitolea?
Au ndo unatafuta fedha?
Au ndo unatafuta ewa.
Mara nyingi kama Instagram nafundisha for free, lakini kuna watu wanaweza kukufuata for consultations.
Okay.
Hapo ndo si wachaji, lakini nataka wafeel ile responsibility. Unajua kwa wakati mwingine kila siku ukiwa unapata kitu bure hauwezi kukichukulia kile kitu serious. Kwa hiyo ukitoa tu hata kihela kidogo, kuna namna unachukulia jambo serious.
Kwa sababu umetoa pesa, au sio?
Yeah.
Private pia unafundisha, like mtu ana yeah.
Yes, nafundisha private, lakini pia ninaandika vitabu. Kama sasa hivi nina kitabu changu ambacho kinaitwa Tajirika na Uwekezaji, ambacho kinaonyesha jinsi ya kuanza uwekezaji hata kwa mtu ambaye mwenye kipato kidogo 10,000 tu. Kwa hiyo kinaonyesha njia jinsi ya kufungua account kama unatamani kuwekeza, maeneo gani uwekeze, vitu gani uzingatie kabla hujawekeza. Yes.
Home wanasemaje mitikasi yako na stori zako hizo ukipiga wekezaji si na nini na nini, hamna mtu yuna kazidi kidogo.
Wanakuelewa?
Wanasemaje? Ama wana support na wamebadilisha hadi mitazamo yao na wanapita njia ambayo unataka? Sema ukweli.
Nasema ukweli, mimi kwa kusema kweli, mama yangu nilivyomwambia kwamba nafundisha masuala ya fedha na uwekezaji, kuna namna alishtuka kwamba wewe umesoma mazingira, fedha na uwekezaji, yani how, wapi?
Wapi na wapi?
Yeah, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu ananisupport. Hata nilivyotoa kitabu changu yeye ndo wa kwanza kukisoma, na hata some of my relatives wananisupport. Yeah, nashukuru Mungu kwa kweli.
Taasisi zinazodili na mambo uwekezaji na hayo mambo wanakutafuta, umeshapata elimu na wewe ama wewe unajiongeza tu mwenyewe?
Hapana, nimeshapata elimu na sasa hivi nipo pia kwenye mchakato wa kupata elimu nyingine. So soon mtaona. Yeah.
Okay. Kwa hiyo pengine unaweza ukapata hata ajira huko pia. Tukakuona siku ukitoa zile bei ya soko la hisa na Dar es Salaam imepanda nini na nini, imeshuka nini na nini.
Ajira sio lengo langu. Mimi lengo langu kubwa na kiu yangu ni watu wabadilike.
Okay.
Tutengeneze kizazi ambacho pesa sio kitu cha kushtusha. Unajua mimi hata kwa marafiki zangu
Bwana huyu ameongea kitu cha maana sana.
Sana.
Pesa sio kitu cha kushtusha. Yaani isionekane kwamba mtoto ana fedha kijana basi ikawa ni shida. Yaani mtoto kapata wapi fedha? Kijana kapata wapi fedha? Yaani iwe ni kitu cha kawaida tu, si ndio?
kitu cha kawaida. Nadhani hata mimi marafiki zangu niligundua hilo kwa sababu marafiki zangu ukiongea story ya pesa, yani ni kama mtu ana lose interest. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna namna ambavyo hatujalelewa vizuri. Sitaki kuwalaumu wazazi, lakini kwa sababu sisi ni vijana na tuna room ya kubadilisha vitu, natamani mabadiliko yaanzie kwetu. Tuongee na watoto wetu kuhusiana na fedha, waone pesa ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kwa mfano mmemention mtoto wa Trump ambaye ni Barron. Watoto wa matajiri tunawaona kwamba wao wengi wao wanazidi kuwa matajiri kwa sababu wamejengewa misingi. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatujajengewa misingi, inabidi tuanze kujenga misingi kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Kujenga msingi.
Yeah.
Issue ni kujenga msingi.
Na kuamua kubadilika.
Yeah.
Kwa sababu pia unaweza ukawa mtoto wa kitajiri ukaua utajiri wenu. Yes, kwa sababu haukuwa na misingi ama haukutaka kufuata zile kanuni baba ambazo anakuwekea ama mama anazokuwekea katika kuhakikisha kwamba hii biashara hata sisi tukiondoka basi iendelee na vitu kama hivyo. Sasa kwenye mazingira kule inakuwaje? Yaani ratiba inakuwaje? Unafanyaje? Kazini unaenda kweli wewe?
Kazini naenda ndio.
Unaenda saa ngapi muda wote huko kwenye Instagram unajirekodi rekodi huko na nini? Inakuwaje? Mazingira yetu, mabadiliko tabia nchi ni shida tupo. Kumbe wewe umekimbilia huko.
Hapana, kazini naenda Jumatatu mpaka Ijumaa kama kawaida. Yeah, na Instagram naingia. Instagram mara nyingi nauaga na record weekend, na record video zangu za kutosha, natengeneza content za kutosha. Yeah.
Hofu yako ni ipi kwenye swala la kuongezeka kwa joto? Maana mambo ya mazingira hapa ndio tumuulize huyu. Wale wataalamu 2015 wamekaa Paris, ndio wakasema kwamba at least isizidi ile nyuzi joto 2 Lakini hofu mwaka jana ilienda hadi 1.6. Dunia inakumbwa na joto hivi. Hofu yako ni ipi katika maisha ambayo tunaelekea huko? Na tufanye nini?
Hofu yangu kubwa naweza kusema ni kupoteza vitu ambavyo vilikuwepo. Kwa mfano, kuna species ambazo sasa hivi hazipo, miti, wanyama ambao hawapo. Ambacho tunaweza kufanya ni tuendelee tu kutunza mazingira, kwa sababu kama hatutoendelea kutunza na kuhifadhi vyanzo vya, kwa mfano vyanzo vya maji, kuacha kutupa tupa taka ovyo, lakini kuhakikisha kwamba tunawapa wale watoto elimu, kwa sababu sisi kizazi chetu tutaondoka, kuna ambao wanakuja nyuma yetu. Tuhakikishe kwamba wanapata elimu.
Ambao watatumia fedha zako unazowekeza, eh?
Watatumia na mimi nitatumia.
Ukiwa kwenye radio unaenjoy sana.
Ndio.
Naamini kwa sababu kwenye TV wewe unaona mahojiano tu. Radio kuna vibweka vingi sana na kuna burudani nyingi sana, umeelewa?
Mambo ni mengi. Vikao vingi sana.
Vikao vingi na nini, hadi kuna kikao cha familia baadaye hapo. Sasa utajua kikao cha wanaume, au utajua ajenda zetu wanaume ni zipi na nini na nini.
Kikao cha wanaume. Ndio.
Lakini yule ambaye anasikiliza radio kila Jumapili saa 6 Bongo FM, basi ana enjoy kwa namna moja ama nyingine. Lakini hata vile vile unafuatilia kupitia TV. Haya ndo maujanja yetu kila siku. Khalid Gangana pamoja na Shoni Wize, Shoni Halifa Unyayo wa Kambale.
Wakambale.
Yes.
Ndio.
Pale nilikuchomekea kidogo Kwambia wewe tutaondoka, kitabaki kizazi kingine wewe. Watu wanasema kula maisha. Mjengo na ujenga sijui na nini, watu watakuja kutumia wengine fedha, watu watakuja kutumia wengine vipi tu enjoy tu ama ni nini? Kwa hiyo ukizipata uzitumbue tu ama unasemaje?
Kipata ni mitungi.
Yeah, kutafuta pesa ama kuwa unawekeza sio kwamba hautaishi au sio kwamba hautaenjoy maisha. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusafiri binafsi. Na Yani hobby yangu.
Hobby yako hiyo.
Na sio kwamba kwa sababu unafundisha kuhusu uwekezaji ndio nakufundisha kwamba uwe mbaili. Sawa, utakuwa mbaili, lakini kwenye vitu ambavyo unavipenda lazima uvifanye, kwa sababu kwa namna moja au nyingine vinakufanya uendelee kufurahia maisha na upate nguvu ya kutafuta hata pesa nyingine.
Wewe unajispoil au kuna mtu anakuspoil?
Najispoil sana tu.
Ukisafiri unaenda peke yako?
Na sehemu nyingi sana naenda peke yangu.
Na
kwa hiyo hata keki unajikatia mwenyewe?
Cake.
Kwenye birthday to you?
Birthday to you unajikatia mwenyewe?
Birthday sasa watakuja marafiki, wadogo zangu.
Sasa hiyo kiatu unajivalisha mwenyewe ulichonunua?
Sio sehemu zote, lakini kuna sehemu ambazo mimi naenda mwenyewe.
Okay. So budget yako wewe kwa mwaka ni shilingi ngapi unatumia?
Personal things na nini na nini.
Of course hiyo ni kama
Mabikononi, makichwani, manini.
Tujue manini, yani umetenga hii ndio mwaka sizidishi au mwaka ni mbali, tuseme mwezi.
Sasa sidhani kama ni sahihi kuitaja, lakini budget ninayo.
Manini.
Unayo.
Yaani kwa kifupi unaishi yani.
Yeah, naishi.
Okay, turejee sasa kwenye mambo yetu ya mazingira tukimalizia hapo. Bwana, Trump alipoingia madarakani alipiga biti sana.
Ndio.
Piga biti sana yani.
Baada ya ule moto ni namna
Na no. Sera zake na nini na nini katika kuhakikisha kwamba wana hiyo Golden America generation wanaishi hivyo na kuifanya iendelee kuwa kubwa na nini na nini. Sheria zake nyingi sana, japo nyingine wanakinzana nao. Alijitoa kwenye WHO. Sio tu mambo ya afya. Wao ndio wanawezesha mashirika makubwa mengi sana ambayo yanahudumia dunia nyuma pazia.
Ndio.
Na hata kwenye swala la mazingira alijitoa Trump. Kuna issue fulani hivi ambayo inahusiana na huduma za mazingira duniani. Na nafikiri Rais Samia aliwahi kusisitiza hizi nchi kubwa kutoa hizo fedha kuja kwenye nchi zinazoendelea katika kukabiliana na majanga mbalimbali ama na changamoto hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakati tunasubiri hizo, mwamba anaenda anajitoa pale. Umeelewa? Yaani sasa katika kupata hiyo fedha itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini hatutegemei sana misaada na nini na nini. Ila hilo unafikiri litaathiri vipi nchi zetu sisi ambazo tunaanza kukumbwa ama tumeshaishi katika mazingira ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mataifa yenye uwezo kutokusaidia mataifa machanga?
Kwa upande wangu litaathiri, lakini sio kwamba hatutaweza kufanya.
Okay.
Kwa sababu Tanzania tumebarikiwa sana, tuna vitu vingi sana vya thamani, tuna rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itatuathiri labda kwenye kufanya, lakini Itakuwa ni sehemu nzuri ya sisi kuanza hapa tulipo kufanya kwa uwezo wetu. Yeah.
Okay. Sawa, haina noma. Next time tukikuita basi itakuja kwa ajili ya mazingira zaidi. Lakini leo ilikuwa ni kwa ajili ya fedha zaidi.
Hamna shida.
Sasa unapatikana vipi ma Instagram au unakuwa na swali jingine mzee wangu?
Au okay. Yo, kwa faida tu ya mtazamaji na msikilizaji, labda kwenye mazingira unafanya nini hasa hasa? Nini hasa unakifanya?
Kwenye mazingira mimi nafanya kama mtu wa afya na usalama eneo la kazi, ambapo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba watu waliopo kazini wanafanya kazi salama, wanakuja kazini salama, wanafanya kazi salama, wanarudi nyumbani salama bila kutokuwa na ajali na mambo mengine, magonjwa na mambo kama hayo.
Okay.
Upo OSHA nini?
Yes. Hapana, sipo OSHA, nipo kwenye taasisi ya private.
Okay.
Oh, sawa.
Yeah.
Sawa, unapatikana vipi ma Instagram manini manini?
Instagram napatikana kama Vijana Money Matters.
Money Matters.
Yes, hiyo ni taasisi yangu ambayo inalenga pia kuelimisha vijana masuala ya fedha. Japokuwa nina akaunti yangu ya mambo yangu binafsi ambayo ni Pearly Meena. Yeah.
Basi Pearly bwana, sisi tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana na asante kwa elimu hii.
Asante sana.
Okay, haina noma, unyama sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.